Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera, kwa niaba ya wakuu wa mikoa Nyanda za Juu Kusini, anawakaribisha wananchi kwenye maonesho na sherehe za 8 8 yatakayofanyika kitaifa Nyanda za Juu Kusini mkoani Mbeya katika viwanja vya John Mwakangale kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2022 hadi tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Mgeni rasmi siku ya ufunguzi ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, na siku ya kilele tutakuwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kauli mbiu ya mwaka huu, Ajenda 1030, kilimo ni biashara. Shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0768 599 101 au 0756 327 998. Tangazo hili limetolewa na Mkuu wa Mkoa wa Mbeya.
Hatua ya nusu fainali. Mechi za hatua ya nusu fainali zilichezwa siku ya tarehe 21, ambapo mechi ya kwanza ilikuwa ni kati ya Rungwe versus Mbeya DC na mshindi alikuwa ni Mbeya DC, na mechi ya pili ilikuwa ni kati ya Chunya DC versus Kyela DC, Kyela A DC, ambapo mshindi alikuwa ni Kyela DC. Na michezo ya mshindi wa tatu imeendelea siku ya leo ya tarehe 22, ambapo mchezo wa mshindi wa tatu ulikuwa ni kati ya Chunya DC versus Rungwe DC, na mshindi wa mchezo huo alikuwa ni Rungwe aliyeshinda kwa goli 2-1. Hivyo msimamo wa taarifa hii mpaka sasa na mashindano haya ni kwamba mshindi wa tatu ni Rungwe DC, mshindi wa pili ni Mbeya DC, na mshindi wa tatu na mshindi wa kwanza ambaye ni bingwa wa mashindano haya ni Kyela DC.
Na leo tunamaliza Mbeya Super Cup. Tarehe 4 tutaanza Mbeya Pre-Season Samia Cup Mbarali. Lakini timu zitakazokwenda, timu ya kwanza iliyochukua ubingwa itakwenda Mbeya Pre-Season, wataelekea Mbarali. Timu mshindi wa pili ataelekea Mbarali. Lakini tumeongeza pia na timu mshindi wa tatu naye ataelekea wapi? Mbarali. Lakini pia na timu mwenyeji wa Mbarali naye atakuwepo, atashiriki michuano hiyo. Na michuano ile ina zawadi kubwa zaidi ya hii. Kule tuna milioni 10, tuna basi ngoja niachane nayo kwanza. Tuishie hapo.
Nichukue fursa hii kuwapongeza timu zote zilizoshiriki. Katika kushiriki lazima awepo wa kwanza na yule ambaye kidogo ametoka huku mbele, lakini wote mnafanya vizuri sana. Lakini wote mnafanya vizuri sana. Hapa nakumbusha kwamba kuna timu kutoka Zambia nazo zimeshiriki, au zinashiriki Mbarali, zimeshiriki hapa na zimepigwa. Haya jamani, wapige makofi Kyela, wanapiga mwingi. Kumbe sasa hii Mbeya Super Cup ya kimataifa. Kwa hiyo nawapongeza sana Kyela kwa kushinda msimu huu ambao zimeshiriki na timu nyingine. Hongereni sana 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 sana. Lakini pia Mbeya DC, unajua ukiwa wa pili hata darasani ulikuwa usikitiki sana. Wa pili mambo yako mazuri, na watatu pia, ila kuanzia wa nne kidogo mnaweza msitaji hata na mwalimu wa darasa. Kwa hiyo nawapongeza timu zote zilizoshiriki na niwatakie kila la heri katika mashindano yote yanaendelea kuja.
Na mabingwa wa Mbeya Super Cup 2022 ni Kyela